Tunaendelea kupita katika eneo la kimataifa katika kuangazia mambo mbalimbali. Tuelekee DRC Congo. Agosti 18 ilikuwa tarehe ya mwisho ya kuyatazama makubaliano ya amani yaliyofikiwa kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kundi la M23. Kupitia Oscar Balinda amesema kundi hilo tayari limechukua hatua za kuwasilisha makubaliano yake ya kufikia amani na DRC Congo kwa Qatar, mpatanishi anayeongoza mchakato wa amani wa Doha unaoendelea. Kitu kingine kilichoongezwa ni kwamba wanataka kuona nia njema kutoka kwa serikali pia, wakisema kwamba waasi walikuwa wameachilia karibu ya wanajeshi 1400 ambao hawa wamerudi kwenye familia zao huko Kinshasa na kwingineko. Serikali hata hivyo inaendelea kuwazuia wanachama zaidi ya 700 wa M23 katika magereza mbalimbali nchini humo. Taarifa kutoka kwa Bwana Balinda inawadia wakati ripoti zikiibuka kwamba wapatanishi huko Qatar wametoa makubaliano ya amani ya serikali ya DRC na kundi la waasi ambalo linaloungwa mkono na Rwanda la M23 katika nia ya kumaliza vita ambavyo vimedumu kwa miaka kadhaa katika mikoa ya mashariki.